Bwana awabariki watoto wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kupata nafasi kama hii tena. Si kawaida, maana walio wengi tunaona ni kawaida kulala kuamka, lakini ni muujiza mkubwa. Tunatakiwa kusema asante Bwana kila kukicha tuonapo nuru ya siku, tunasema asante Bwana, ubarikiwe jina lako. Ndiyo, hatujatoa chochote, hatujalipa chochote ili tuipate siku ya leo, ili tuwe wazima jinsi tulivyo, lakini ni mapenzi ya Mungu. Bwana awabariki sana. Hakuna kama Mungu. Ndiyo maana Mungu atabaki kuwa Mungu, hakuna mwingine kama yeye. Tumshukuru kwa pamoja, tumuinue, tumsujudie, tumtukuze, maana yeye anastahili. Bwana awabariki sana. Tutafakari na wimbo huu, baadaye tuingie katika masomo yetu.
Fardeau de mon péché,
Péché est trop grand pour moi,
je
veux en être délivré à cette heure où élève-toi.
Jésus,
viens ma délivrance, c'est tu même ma souffrance. Au pied de ta croix maintenant, tout conflit brisé, je me rends. Bwana awabariki sana. Blanc que neige, blanc, plus blanc que neige,
lavé dans le
sang de l'agneau, Jésus est plus blanc que la neige. Hallelujah.
Ô Jésus, ton sang précieux a lavé mon iniquité. Oui, tu m'as répondu des cieux, ton amour m'a tout pardonné. Je te contemple et je puis croire qu'en toi j'ai complète victoire.
Au pied de ta croix maintenant, je me relève triomphant.
Blanc,
Blanc, plus blanc qui neige, blanc, plus blanc qui neige, lavez-moi le sang de l'agneau, mon cœur est plus blanc que la neige. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki. Bwana wabariki, Bwana wabariki, Bwana wabariki watoto wa Mungu. Mungu anatupenda, ndio maana akatupa wakati kama huu. Naomba mpoteze muda kidogo pamoja na mimi. Naamini hii ni kazi ya Bwana, na kila mnaponisikia na kuniona, tumshukuru Mungu kwa pamoja, na kusema kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Maana anapotoa wazo lake ni kwamba liwafikie wahusika, na wahusika ni nyie ambao mnatazama na kusikiliza haya maneno ya Mungu. Bwana awabariki sana. Karibuni sana katika kipindi chetu. Kabla ya yote tuombe. Bwana Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetupa tena wakati huu. Baba, tunajiweka mbele zako tukiamini Baba sisi hatujakamilika. Tunaomba kwanza utusamehe kwa kuwa tunayo mengi Baba ambayo tunayatenda si makamilifu, lakini wewe utukuzwe kwa sababu wewe ni mkamilifu, umekamilika katika kila jambo Baba. Basi tunakualika katika ibada hii uwe pamoja nasi. Masomo haya Baba si ya kwangu, yawe ya kwako, kwa sababu wewe ndiye unayetaka Baba yawafikie watoto wako. Basi ile nguvu yako ingie ndani ya maneno nitakayokwenda kuyasema. Mimi niwe chombo tu, nitumie kama chombo, na kulingana na mapenzi yako Baba nitoe mifano ambayo inatokana na wewe. Tuanze mwanzo na wewe na kumaliza na wewe. Tunaamini utakuwa pamoja nasi kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa yote, ni katika jina lako Bwana Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana wabariki sana. Karibuni. Somo letu leo ni mwanaume ndiyo kichwa cha nyumba. Mwanaume ndiyo kichwa cha nyumba. Unajua, hapo awali tumeongelea vitu vingi sana vinavyohusiana na swala la ndoa, lakini tunajaribu kugusa gusa kidogo kidogo, angalau ili tueneze wazo liwe kamili, tulikamilishe katika vipande vipande vidogo vidogo, maana tukiliongelea kwa siku moja ni pana sana, haiwezekani, muda ni mdogo. Kwa hiyo tunachukua vipindi vidogo vidogo, vipande vidogo vidogo ambavyo vitakamilisha iwe ni sehemu moja ambayo ina represent swala la ndoa. Bwana wabariki sana. Leo tunaenda kuona kichwa cha nyumba ni mwanaume. Dada zangu ama ndugu zangu, leo tunaishi wakati ni mgumu sana. Wakati mgumu ukiangalia mambo yanayojitokeza kila kukicha, magonjwa mengi, amani imetoweka duniani, vita kila mahali, ni dalili zinazoashiria kwamba siku zimeisha, na ni dalili ambazo zinatuambia, zinamulika kusema kwamba aliyopo mahali popote ajiandae kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wabariki sana. Nataka niongee na nyie ambao mnapoteza muda wenu angalau hata dakika mbili kusikia na kuona haya nayoyafanya. Ni kazi ya Bwana na nyie ndo mtakao niwezesha na mimi ikiwafikia nyie muwafikishie watu wengine. Maana unapofanya kazi hiyo Mungu atakulipa, sio leo, lakini utaona malipo ya Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu na hawezi kukuacha kamwe bila kufanya chochote juu yako, kwa sababu umejitoa kwa ajili yake. Bwana awabariki sana. Leo ndugu zangu, wanawake wamesahau. Wanawake wamesahau ambao ni binti za Mungu. Binti wa Mungu wamesahau sana maisha wanayopaswa kuishi katika ndoa zao. Unajua, ndoa kama tulivyoelezea hapo awali ni muungano wa watu wawili walioamua kuishi pamoja kama mume na mke katika maisha yao yote. Na katika kila jambo huwa kuna utaratibu, kwa sababu bila utaratibu nahisi mambo mengi yangekuwa vibaya sana, mambo mengi yangekuwa na migawanyiko sana, mambo mengi yangekuwa na matatizo mengi. Lakini kwa sababu Mungu ana hekima kubwa sana, alianza kutufundisha kusema katika kila jambo kuwepo na utaratibu.
Ndo kama hata kwenye ndoa, ndoa ina utaratibu, ina maana imepangiliwa kwamba nani aisimamie ndoa. Najua ndoa, mwanzilishi wa ndoa ni Mungu peke yake ambaye alianzisha ndoa katika shamba la Edeni, na kutokana na ile ndoa ya kwanza ambayo tuliiona, aliweka mamlaka ndani ya mwanaume kutokana na kosa aliyoifanya Eva katika lile shamba, baada ya kukubali maneno ya mwovu Shetani, akawa amedanganywa na akafanya vitu ambavyo Mungu hakumwambia Adamu, alifanya tofauti. Tokea pale ikawa kwamba mwanamke alipoteza nafasi kubwa sana ambayo alikuwepo nayo, mpaka akaambiwa kwamba katika maisha yake yote atakuwa ni mtu wa kumtegemea mwanaume, na pia ilimpa mwanamume pia nafasi kubwa ya yeye kuwa kiongozi katika ndoa. Bwana awabariki sana. Najua story hiyo wote mnaijua, lakini leo mada yetu tunaongelea kiongozi au kichwa cha nyumba. Kichwa cha nyumba ni nani? Au mwanaume ndiyo kichwa cha nyumba. Bwana awabariki sana. Wanawake leo baada ya kuwa na jeuri, na jeuri hiyo inatokana na labda mwanamke alikuwa na maisha ya kawaida, lakini baada ya muda huyo mwanamke akawa na kazi ambayo inamlipa pesa nzuri, na ukitegemea mwanaume wake labda hakusoma au mwanamume wake hana kazi yoyote ambayo labda inaweza kumwingizia kipato, wanawake wengi wanaanza kusahau majukumu yao, wanaanza kusahau nafasi yao katika ndoa kwa sababu ya kipato alicho nacho. Anataka kumwendesha mume wake. Kuna wanawake wengine baada ya kuona mwanaume wake labda amekuwa mlevi sana, hajielewi, amekuwa ni mtu wa kulewalewa hovyo bila kila wakati, wakati wowote anakuwa ni mlevi, mwanamke anapata nafasi ya kuanza kumdharau mwanaume na kujifanya kwamba yeye anaweza kawa kichwa cha familia au kichwa cha nyumba. Mifano ipo mingi. Mabinti wa Mungu, hapa tulipofikia, tusimame kwanza tujiulize, kwa nini tulikubali kuolewa, na nini maana ya kuolewa, na nini maana ya kuitwa mke? Kwa sababu mwanamke hajawahi kuwa na sifa ya kumiliki mwanaume kabla ya sisi ambao leo tumesimama kuongelea hili swala. Haijawahi kutokea mwanamke amuendeshe mwanaume, mwanamke amiliki mwanaume. Hiyo haipo na haitatokea kwa sababu inapinga neno la Mungu. Leo Mungu katuona sisi wanawake na binti zake kutukumbusha kwamba maisha yasitufanye tusahau kila mtu nafasi yake, kwa sababu kwenye ndoa mwanamume ana nafasi yake na mwanamke ana nafasi yake, na kila mtu anatakiwa atimize majukumu yake. Majukumu ya mwanamke, anatakiwa kutii maneno ya mume, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Na mwanamume anatakiwa ampende mume wake. Oh, samani, mwanamume anatakiwa kumpenda mke wake, kwa sababu hayo pia ni mapenzi ya Mungu. Kipato ulichonacho mwanamke, kazi ulionayo, Unene ulionao wewe, wadhifa ulionao serikalini, sijui wapi, haujakupa wewe nafasi ya kumiliki mwanaume wako. Na ndiyo maana utaona kuna marais ambao tumeona wanawake, lakini hao marais bado wana wanaume zao ambao wanawaita waume zao, na wakiwa nyumbani wanawaheshimu kama waume zao. Kwa hiyo yeye hawi rais ndani ya nyumba, anakuwa rais akiwa ofisini, lakini ndani ya nyumba ni mke wa mtu. Na ndivyo leo unapaswa leo wewe mtoto wa Mungu au binti ya Mungu uamini na ujue kwamba nafasi yako sio wewe kumiliki mwanaume wako, lakini nafasi yako wewe ni ya wewe kumtii mume wako, na nafasi ya mume wako ni yeye kukupenda wewe zaidi kuliko yeye anavyojipenda mwenyewe. Maana neno la Mungu liko wazi, liko wazi kusema kwamba wanaume wawapende wake zao. Bwana wabariki. Tusiwe na tabia za watu ambao hawana hofu na Mungu. Watu ambao hawana hofu na Mungu wanaishi bila utaratibu. Lakini mtoto wa Mungu lazima awe na utaratibu. Kwa maana nyumba ambayo inaendana na misingi ya neno la Mungu, ukiingia ndani unaanza kuona kwa mwanamke. Mwanamke ndani ya nyumba, utaelewa kwamba hii nyumba kuna sura fulani, kuna taswira fulani ambayo inajionyesha kwamba hii nyumba ni ya aina fulani kutokana na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana nafasi kubwa kwa mumewe ikiwa anaishi kulingana na mipango ya Mungu. Na mwanaume ana nafasi kubwa sana ikiwa na yeye pia anaishi kulingana na mipango ya Mungu katika ndoa yake. Leo mada yetu ni kwamba mwanamume ndiyo kichwa cha familia. Mwanaume ndiyo kichwa cha familia. Tusome neno la Mungu ili tuhakikishe hayo, maana tutajiuliza maswali kwamba nini ndiyo maoni ya Biblia. Karibuni sana, Bwana awabariki. Tukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 23 unasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Bwana awabariki sana. Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Bwana awabariki sana. Kichwa cha familia au kichwa cha nyumba au kichwa cha mkewe ni mwanaume. Mwanaume ndiye kiongozi na mwanaume ndiye anayetakiwa kuwa mfano bora katika familia yake. Mwanaume ndiye anatakiwa kuiongoza familia yake, kufikiria nini afanye kwa ajili ya maisha mema ya familia yake. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo mwanamke, huna nafasi ya kujitia kifua mbele, hauna nafasi ya kutengeneza mazingira ya wewe umiliki mume wako, kwa sababu labda wewe una kazi nzuri, kwa sababu labda wewe una kipato kikubwa kuzidi mume wako. Hiyo haijawa sababu ya wewe kumdharau mume wako. Mume wako ni bwana wako, ni kiongozi wako. Lazima umsikilize yale anayosema, kwa maana ni mapenzi ya Mungu. Mwanaume hajajipatia uwezo huo mwenyewe, lakini uwezo umetokana na neno la Mungu. Mungu ndiyo amempa mwanamume uwezo wa kumuongoza mwanamke. Kwa hiyo kataa kubali leo kwamba mwanamume ambaye ana sifa za kumilikiwa, huyu ajiulize maswali mengi, kwa sababu hayupo katika mapenzi ya Mungu. Mwanaume Aliumbwa kwa ajili ya kumiliki. Wewe ni mmiliki, unatakiwa kumiliki. Na mwanamke yeye aliumbwa kwa ajili ya kujitiisha tu, atii maneno ya Mungu na atakuwa anafanya mapenzi ya Mungu. Bwana awabariki sana. Leo hatuna muda mrefu sana kwa ajili ya kuongea maneno haya tunayoongea, lakini kwa haya machache naamini utaelewa kwa nini Mungu katuruhusu tena leo tusimame na kuongea maneno yake. Bwana awabariki sana. Tusome tena Biblia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3 nasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Bwana awabariki sana. Maandiko yanasema kichwa cha mkewe ni mwanaume. Bado tunaendelea kuona kwamba mwanamume ana nafasi kubwa sana katika ndoa yake, katika nyumba yake. Mwanamume asikubali kuongozwa na mwanamke, maana sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba mwanamume amuongoze mwanamke na mwanamke ajitiishe kwa mume wake. Hiyo ndoa itakuwa imebarikiwa sana. Bwana awabariki. Naamini tuko pamoja na Mungu awabariki kwa haya machache. Share ujumbe huu, nitafute kupitia YouTube Paul Kaskil Saidi, na Facebook page yangu ni God First in the World. Bwana awabariki, asanteni sana.